Ukiwa mjeshi ujue ni kila saa usikie bwana yako ameenda mbali. Kwa hivyo unakaa roho gumu.
Nikaona msichana hapo akitembea hata yeye.
Mm.
So sikumuongeleza, but nilimwangalia na macho nikamadmire.
Eh.
Sasa mimi nilimuona, nilikuwa mtu wa kujiringa sana. Hata sikuwa na haja na yeye. Mimi namuona ni naepa.
So ile kuringa nikajua yes, hapo ndio.
Good evening. Tonight on Heart and Soul, we bring you a love story that has been tested through time, distance, and duty. This is a story of 46 years of marriage that has been filled with nothing but sheer commitment and deep friendship. Now, this man has served the military and defended the nation with honor, and she has held the fort at home with such grace. But before we get into the story, I want you to go on our social media platforms at KBC Digital on Facebook, at KBC Channel 1 on Instagram and Twitter. And if you want to be featured or partner with us, do get to us on our email, heartandsoul@kbc.co.ke. But now, I want you to get ready to be inspired by a story filled with love and loyalty to God, family, and to the country. Welcome, Mr. and Mrs. Munene.
Thank you.
So we would like to know who you are. So we'd like you to introduce yourselves so that our viewers who are watching, they can be able to know where you come from, what do you do? Yeah.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Reverend Jackson Munene Mugo. Nimeokoka, nampenda Yesu, amenikomboa na ninaishi nikimtegemea kila wakati. Mimi nilizaliwa huko Murang'a, mahali naitwa Kiharu, Asharu, mwaka wa 80, mwaka wa 58. Wakati hiyo nilizaliwa nikiwa mtoto mdogo, nikalelewa huko na wazazi wangu wakiwa wawili, but baada ya some years my father akapass mwaka wa 1967 nikiwa mdogo. So nimelelewa huko na mama yangu, nikaenda shule hapo Kiangoshi Primary School, nikasoma mwaka 7 nikamaliza. Nilipomaliza nikaenda katika Village Polytechnic mahali nilichukua course ya tailoring, dressmaking, cutting and estimating. Nikatoka huko na certificate na nikaanza kazi huko mahali naitwa Maragua.
Okay.
Yes.
Mrs. Munene.
Kwa majina ni Jane Munene, Reverend. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, ananipenda. Na sikuokoka nikiwa mdogo, hata tukikutana na Bwana sikuwa nimeokoka. Na nimezaliwa Makuyu, huko Murang'a, wakati huo kulikuwa kukiitwa Murang'a. Na nikasomea Kawamanda Primary School, nikatoka huko, nikaenda course Maragua, na kutoka hapo ni kuolewa.
Kwa hivyo after mlimaliza shule, you took the same course?
Yeah.
Yeah. So did you meet in the Polytechnic or?
Hata hakuna mtu alikuwa akijua mwingine wakati huo.
Oh.
Yeye alienda Polytechnic na mimi nikapelekwa Maragua kwa mtu.
Eh. Oh, okay. But mkasomea the same skill?
Tulisoma the same skill.
Yeah, tailoring na dressmaking.
Yeah.
Okay. So basi, how did your paths meet?
Oh, na nikisema vile tulikutana, kama vile nimesema mimi nilienda Polytechnic na mwaka wa 76 ndio tuliweza kujuana wakati nilikuwa tu nikiwa nimebakisha 1 year because nilichukua course ya 2 years huko mahali naitwa Kangema, na nikarudi nyumbani.
Eh. Eh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa nilikuwa nakuja wakati tunafunga shule. So it happened 1976, that time nikaweza kutembelea my sister, na nikiwa sasa tunatembelea huko vile vijana wanatembea, nikaona msichana hapo akitembea hata yeye, so sikumuongeleza but nilimwangalia na macho nikamadmire, na hapo mimi nikaenda nyumbani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Eh. Yeah. Mm.
So nikafikiria, nikafikiria, so nikarudi kwa shule.
Mhm.
So nikamaliza shule mwaka wa 77 na nikakuja nilipofanya mtihani grade 3 nikiwa tu shule, nikaweza kupata kazi hapo Maragua, na yeye sasa akawa naye amemaliza shule, so akakuja.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
So ika happen tumekutana area moja, mimi nafanya kazi next shop, next door, nikifanya kazi hapo, naye sasa akakuja kusoma hapo kwa nini mahali ya mtu, sio shule but ni mahali mtu alikuwa anamfundisha.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Oh, kama apprenticeship.
Yeah.
Mm.
So hapo sasa si vile sasa nikakumbuka huyu ni ule niliona siku ile na sasa amenikaribia.
Huu ni ule mrembo.
So we start there.
Eh, that's what happened.
That's what happened. Mimi nilimuona tu nikaona upole wake, nikamuona vile ako smart, nikaona this is the figure, ile tunaita figure ile ninapenda.
Sasa mam, wewe unakumbuka akikuwa amekuja kuvisit sister yake, unakumbuka mkionana?
Mimi tulikuwa marafiki na sister yake sana.
Ehe.
Hata sister yake akienda shambani kwao nampeleka.
Mhm.
Sasa tulikuwa tukijuana sana na yeye.
Mm. Mm.
Hapo ndio tulionana na yeye na kasista ka bwana ya huyo sister yake.
Mhm. Mm.
Tulisoma darasa moja. Sasa tulikuwa tukitembeleana hivyo.
Mm.
Hapo ndio tulijuania.
Mhm. Yeye anakusema venye alikuona hiyo siku, aliona kenye aliona alipenda. Wewe tu ulimuona tu na maisha ikaendelea, ama pia wewe uliona?
Sasa mimi nilimuona, nilikuwa mtu wa kujiringa sana. Hata wakati nilimuona akajaribu kuniongelesha, mimi nahepa.
Eh.
Sasa mimi nilifuatilia, naona kitu kizuri mpaka kikiwe na dhamana. So ile kulinga nikajua yes, hapo ndio
Sio yeye peke yake. Nilikuwa najiringa kwa watu wote, vijana wote yani. Hata sijui, hata nilikuwa nilipatiwa jina na vijana naitwa Kifiririki. Nilikuwa hata sijui. Sasa ndio alituma huyo msichana. Akatuma barua, akapatia huyo msichana.
Ehe. Eh.
Tukaendelea hivyo hivyo tu. Sasa wakati tulikutana Maragwa, hata sikuwa na haja na yeye.
Eh.
Mimi namuona mimi nahepa. Mpaka siku ya Mungu ikafika.
Mpaka siku kuhepa kabisa. Sasa mlikuwa mnaandikiana tu barua. Sasa
Barua alikuwa akiandika anapatia huyo msichana.
mnatuma huyo sister ya bwana ya sister.
Kijana ya huyo kijana ya sister yake.
Mm. Mhm.
Sasa ananiambia, fanya fanya, namwambia hapana, mimi hapana.
Eh. Eh.
Tukaendelea hivyo.
Mm.
Ukafika wakati sister yake akaniambia nataka unipeleke kwa shamba.
Mm.
Sasa nikaona huyu ananiambia nimpeleke kwa shamba, na
Eh.
yakue
ilikuwa nini? 1st June. Ilikuwa sikukuu.
Aha.
Sasa mimi kwa sababu ninakuwa najiringa sana, nikajua huyu ako
Eh. Ah, ukajua hakuna shamba.
nyumbani, nikakataa.
Eh.
Nikakaa nyumbani. Sasa maadhi akaniuliza.
ika misfire.
Maadhi akaniuliza, sasa ulikataa kupeleka rafiki yako mkalime?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, leo ni sikukuu, mimi siendi.
Mm. Unapumzika.
Napumzika. Sasa nakaa tena anaandika barua, napatiwa.
Mm. Mm.
Sasa nikajua vile nilikuwa nikifikiria ndio kulikuwa.
Mm. Eh.
Tukaendelea hivyo sasa Mungu akakuja, tukapatana tu.
Ukajipata umeenda shule, umeenda kusomea.
Na sasa tukawa pamoja.
Mhm.
Sasa anakuja, anaongea na mimi, nataka kutuma kwa sister yangu. Najua hapana, hapa si kutumwa.
Hakuna. Hakuna kwa kutumwa.
Jaro jaro.
Ni story tu.
Tukaendelea tu sasa nikasikia sister yake ananiambia sasa tutakuja siku fulani.
Mm. Mm.
Hakunichukua hivyo tu ati tuende.
Mm. Mm.
Nitakuja siku fulani na tutakuja na brother yangu.
Mm.
Sasa si ndio tuliwangojea nyumbani, tukawangojea hiyo mwezi, ilikuwa tu mwezi wa 6.
Mm.
Wakakuja usiku, sijui ilikuwa saa ngapi.
Mm.
Wakakuja na msichana wa aunti yake, na yeye sister yake akakuja na bwana yake, wakakuja wakiwa wanne.
Mm.
Sasa wakakuja baba hakuwa. Wakakuja wakakaa, tukakaa kwa nyumba, wakaongea na mamu, wakaongea na mamu.
Mm.
Sasa mamu akamwambia bora muende mkae salama.
Mhm.
Hiyo ndio siku ilikuwa ya kuenda, sikurudi. Sasa mamu alinipatiana.
Ala na aya. Hey, ngoja. Mi niliacha ulikuwa unasomea hapo karibu na kwenye alikuwa anafanya kazi.
Na hiyo tulikuwa tukiendelea tu hiyo miezi na miaka hivi.
Mkaende like friendship tu ikaendelea tu kugrow.
Kuonana tu tunaonana, tunaonana, mimi najiringa naenda hivi na yeye
Mm.
naona kama anachoka na yeye hivi.
Sasa Reverend, huyu msichana umemwona, unaona ni kaa anakuhepa, we unafikiria aje hii time?
Sasa mahali iliharibika kabisa, moto ikawaka mingi.
Eh. Aya.
Mimi sasa nilimwacha huko Maragwa nikaenda nikakuja Nairobi.
Ehe.
Sasa nikaenda nikaitwa kazi kufanya kazi Nairobi.
Mhm.
So sasa naye akawa anaendelea hapo Maragwa na sasa akarudi nyumbani.
Mm. Kwa hivyo ulimsahau ama?
Sikumsahau, sinakwambia nilimark and record.
Eh. Eh.
Bado picha iko.
Na hausikii vibaya anakuhepa, anakukata ama ndio hata unasikia eh.
Sasa unajua mwanaume ni kujaribu.
Ndio unasikia acha sasa ni challenge.
Ndio sasa nasikia college hiyo sasa unajua sasa hapo zamani wakati sasa unaona msichana una nini unaona anahepa hivi na kuna vitu ambaye vijana walikuwa naamini.
Mm. Ehe. Mm.
So ile sasa ati kwanza ati twende twende.
Sasa na niliambiwa Mathi alisema twende, tuelewane twende. Si lazima ningeenda.
Okay, this is the right person.
She's huyu mwenye mm.
Naona anahepa hivi. So zile tunasema ati twende twende, hapana.
Mm. Mm.
So sasa na hii pia ilikuwa ni mipango ya Mungu.
Mm.
Mipango ya Mungu.
Mhm.
So Mungu ambaye alinielekeza huko.
Eh.
Na wakati hiyo, so wakati nienda Nairobi sikumsahau.
Mm.
So nasikia hata wakati mimi natumana naweka mitego yangu wakati ya holiday.
Mm. Ati nataka uende kwa sister yangu. Eh.
So na connect with my sister na sister ndio huyo.
Mm. Mm. Mm.
So lakini wakati hiyo nika misfire. Siku hiyo sikukuja, kazi ikawa mingi sana huko.
Eh, eh, yeah.
Hiyo June tarehe 1, sasa unajua ni masikukuu.
Eh.
So sikukuja, lakini bado nilikuwa na hope.
Mm.
Ni kama target yangu ilikuwa ni mwezi huo.
Mm.
So ilikuwa sasa first June hatukupatana na ilikuwa sasa nafikiri ingeripuka siku hiyo.
Mhm. Eh.
Ndio sasa ingesema nongo, hakuna kurudi nyumbani.
Ehe. Eh.
So ilikuwa plani hiyo, lakini sasa ikabidi ningojee sasa, nikakuja nika prepare sasa another day.
Mm. Mhm. Mm.
Na that's why sasa nikasema sasa ninakuja.
And that is the day mlienda kwao home ukapata mam.
Nianza tulienda kwao nikakuta nini, nika prepare my sister, my cousin alikuwa class 7, maybe class 6, class 5 hapo, alikuwa msichana tu kidogo hivi.
Mm. Mm. Mm.
So kutoka Nairobi nikakuja nikamprepare, nikamwambia nataka unipeleke mahali.
Mm.
So sasa nika connect pamoja na my sister na bwana yake, tuka connect sasa, tukafuka ni mbali kidogo, unafuka mto kama 5 hivi.
Mm. Ni ulimtafuta.
Na tena area ile ilikuwa very thick. So tukatembea, tulifika huko nyumbani kwao kama kwa my sister kama around saa 11 hivi.
Eh. Eh. Yeah.
So sasa kukawa kagiza kagiza ile.
Yeah.
Unajua sasa hiyo sasa ile kwa time sasa.
Mm.
Tukafika hapo, tukafuka mto hapo, tukafuta mito ingine mbili.
Mm.
So tukafika nyumbani.
Sasa ulienda ukaambia mamako kama kuna wageni wanakuja na uliwaambia hao wageni wanataka nini?
Niliambia mama yangu kuna wageni wanakuja.
Mm.
Alikuwa akijua, si umesikia nilikuwa niende kulima nikakataa.
Oh, aliona, alijua ni kwa nini unakataa.
Sasa akajiuliza nilikataa kwa nini.
Ehe.
Sasa akakuwa anajua tu, nikamwambia sasa nani anakuja na anakuja na brother yake.
Yeah. Mm.
Anakuja kutembea. Mimi nilimwambia anakuja kutembea. Hata sikuwa nafahamu tunaenda.
Mm. Aya.
Nilikuwa tu nikijua wanakuja kutembea ndio wajulikane nyumbani.
Eh.
Sasa kukuja nikasikia hiyo story, si vile nilikuwa nikifikiria.
Ehe. Mm. Mm.
Wakakuja sasa, si ndio waliongea sasa. Masista yangu akanipeleka Tukavuka mto, sasa si kurudi nyumbani.
Mm.
Tukaenda hivyo.
So mama akasema mimi nitachukua nafasi hii na sababu baba yenu hayuko nitawarudisha mwende.
Mhm. Mm.
So nimwambia nimemkujia twende, na nikamwambia natakiwa kurudi kazi.
Eh.
Nilikuwa nimepewa kazi siku 2 off.
He. Ehe. So mkaenda Nairobi?
Sasa tukaenda nyumbani kwetu sasa hapo Murang'a, hapo Kiharu.
Hapo, okay. Eh.
So
Lakini mamu alisema endeni nje kwanza
mama akasema
Eh.
msikizane kama mnaenda ama muendi.
Ama muendi. Mr. Munene, wewe ni hatari.
soja, mbona soja?
Eh? Wewe ni hatari.
Na sikuwa soja wakati hiyo.
Sasa mmekuja Nairobi, mko na mpango ya kwanza familia, right? So do you start a family right away or what happens?
Wakati sasa tulitoka huko kwao tukafika kwetu nyumbani.
Uh-huh. Yeah.
Na kwa mimi nilikuwa nimepewa 2 days, nilikuwa nirudi Saturday
Kwanza ulimpeleka kwenu nyumbani, si ndio?
nyumbani. Sasa alisafi.
Ulienda ukaambia wazazi wako aje?
Sasa tunajua ni asubuhi sasa.
Eh.
Wakati sasa ilifika asubuhi saa 6 hivi,
Tulifika saa 6 usiku.
Eh.
ni mbali kidogo, tunakuja tu.
Eh. Mkavuka hizo mito tano.
Hiyo mito kwanza, mito ya mwisho maji, mito ya mwisho sasa najua hakuwa tayari hata kaslippers karibia kwa nikatoa.
Na kulikuwa na maji maji kwa barabara.
Sawa. Mhm.
So tukaenda mpaka nyumbani tukalala. So asubuhi ndio nikaamuka, nikamwambia my mother
Mm. Mhm. Mm.
mahali nilienda, najua hata nilikuwa hii kitu ilikuwa open because my mother pia alikuwa anajua ninaenda huko na mimi nitakuja na mtu.
Mm. Uh-huh. Aha. Eh.
Sasa nikaripoti tulifika na tuko sawa sawa.
Okay. Ehe.
Kwa hivyo atengenezewe kitu na mimi nikaondoka.
Mhm.
Najua hatukukaa hapo sana.
Aha.
Sasa nikaondoka, sasa nikaenda Murang'a town.
Okay. Yeye akabaki.
Najua akabaki nyumbani. Sasa unajua tulikuwa twende siku hiyo.
Mhm.
Na mama yangu sasa si alimuona na yeye pia akatu nini.
Mm.
Na kabla tujaenda Nairobi, my mother the following day aliendea hizo nguo.
Mm.
Akaendea nguo.
Oh. Aha.
Na kusema report sasa. Unajua ile normal, ile tradition.
Akasema mlifika. Mm. Mm. Mm.
Kwenda kusema nini, msitafute, walikuwa wanasema buzi, walikuwa wanasema buzi.
Mm. Mm.
Buzi yenu iko kwetu, msitafute sana. Na sasa nimekujia nguo, nimekujia nguo.
Mm. Mm.
Na huwezi kupewa nguo bure.
Mhm.
So kuna ile vitu wakati ilikuwa sasa unakuta shilingi 40 akapewa nguo.
Mm.
Akakuja.
Mhm.
Akakuja akatetea nini.
Then mkapata manguo mkaenda Nairobi.
Sasa the following day sasa ni Nairobi.
Yeah.
Tukaingia gari.
Nyinyi hao hadi Nairobi.
Sasa Nairobi.
Hey.
Tukaanza family sasa. Mpaka wakati sasa tulienda kuomba harusi baada ya 8 years, 9 years.
Mm. Mhm.
Hiyo ni harusi sasa.
Mhm.
Tukafanya ni tufanye harusi.
Mm.
Sasa hiyo tuko na hiyo kijana mkubwa na msichana mama ya huyu na yule kijana alipass.
Mm. Mm. Mm.
Kalikuwa sasa kadogo, kalikuwa na 2 years.
Mm.
So tukapanga mambo ya harusi.
Mhm.
So sisi tukaenda kwa wazazi tukaambia tunataka kufanya harusi.
Mm.
So tukawa na harusi kubwa sana. Harusi yetu ilikuwa watu waliona na watu wanapiga story mpaka saa hii ukienda iliwekwa record, haijaifujwa. Harusi imewahi kuwa kubwa katika hiyo kijiji. Waliona harusi kubwa. Sijui kama ni harusi ya askari, lakini ilikuwa na watu wengi sana mpaka saa hii wanakumbuka.
Mm.
Ceremony kubwa sana. Watu walikuja wengi sana.
Mhm.
Saa hiyo sasa niko hapa Thika Barracks.
Yeah.
Askari wamekuja hapo, tumesimamiwa. Lakini wakati hiyo harusi ilikuwa ni aje?
Mm.
Unajua je ni 87.
Eh.
Because tulifanya harusi tarehe 1 1st August 1987.
Mm. Uh-huh. Mm.
Harusi kubwa sana.
Mm.
Mpaka saa hii watu wanaongeaga.
Haya.
Wakati tulifanya hiyo harusi, watu walikuwa wamefurahia sana.
Mm.
Walikuwa wameona kama hawajaiona harusi ingine kama hiyo.
Mm.
Sasa unaona wanajeshi wakikuja lori mzima na wanakuja na kwaya yao.
Mm. Oh.
Wako na kwaya yao na instrumenti zao zote.
Mm. Mhm.
Sasa watu walikuwa wakiona, ai, kwani hawa ni akina nani?
Shagi.
Eh.
Kulikuwa kumejaa hivi hiyo harusi.
Mm. Mlifanyia kwa jeshi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Reserve.
Ni
Huko Murang'a.
Oh, Murang'a.
nyumbani.
Wali travel.
Sisi kutoka huko.
Walipatia lori, wanakuja na lori mzima.
Okay.
Na hiyo lori ndio ilikuja ikawamwaga, alafu ikaendea akina Mathi na huku Makuyu.
Mm. Mm.
In Rose.
Mhm.
Akachukuliwa na lori ya
Na lori.
Ya jeshi.
jeshi. Eh.
Watu walikuwa wakiona hiyo harusi, ai, sijui ni akina nani.
Ehe.
Si, isipokuwa wanajua ni ya Munene na Munene ni mjesi.
Eh.
Wangekuwa wamestuka sana.
So nataka to take down through some of the most cherished memories umekuwa nayo for your years of marriage. Juu 46 years si miaka kidogo, si ndio? Kama hizo barua mlikuwa mnaandikiana. Tutaanza na mam.
Sasa hiyo wakati wote, sasa hata wakati ninaona barua, sinaona tu ni kama nimemuona.
Mhm. Mm. Hmm.
Nikiona barua, si wakati kama huyu unapigiwa picha ati unaona picha hivi.
Eh.
Wakati hiyo ni kuona barua, ukiona barua umeona mtu wako wako karibu na wewe.
Unasikia ndio huyu
Na unasikia ndio huyu unakuwa
Naongea
ako karibu.
unafurahi.
Mhm.
Sasa na wewe ukimtumia na yeye tu anaona hivyo kwa sababu hakuna njia ingine. Na tunakuwa tu tunatulia.
Hakuna venye. Mm.
Mimi nilikuwa nimezoea mpaka kuachwa peke yangu wakati huo alienda nikiwa na mimba.
Mm.
Tena kukuja tena akakaa tena sijui alitumwa na huku Bosnia.
Mhm.
Sijui walikuwa waende mwaka akamaliza miaka 6, miezi 6
miezi 4.
Mm.
akarudi.
Mm.
Kukakaa tena wakati tulikuja huku town tena akatuacha. Wakati tu tuliingia tu town hivi hata hatukuwa tumemaliza miezi kadhaa akatumwa Sierra Leone.
Mm. Mm.
Sasa mama yake akakuja akaniambia, Jane, nataka urudi nyumbani na watoto, huwezi ukawaacha huku peke yako.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi nitakaa huku na watoto wangu.
Mm.
Hakuna kurudi nyumbani.
Ushago.
Hakuna kurudi Gicagi, tutakaa hapo. Na kijana yake akamwambia, awacha bibi yangu na watoto wakae hapa.
Mm. Eh.
Nitakuwa nikituma barua na kuongea na wao.
Ah. Mm.
Wakienda huko kwa kambi wanaongea na mimi na simu.
Mm. Mm.
Na tukatulia mwaka mzima ikaisha tu.
Na hizo ndio vitu ukikumbuka.
Hiyo ndio vitu nakumbuka sana, hiyo ndio niliona nini. Na hakukuwa na shida.
Yeah.
Hata wakati mzee huyu nampenda sana kwa sababu hata wakati nitoke kwetu hivyo mpaka wa leo, asai niwekelea kofi hata moja.
Mm. Mm.
Asai nipigia kelele hata siku moja.
Wow.
Tunakaa hivyo. Ni kama watu wamezaliwa na mama mmoja. Tunapendana tu hivyo.
Mm.
Upendo wa Mungu.
Mm.
Ile inakujaga tu ya Mungu.
Mm.
Sasa wakati alikuwa akienda hivyo anajipanga. Ananiambia sasa tu nimeenda.
Mm.
Tulikuwa tumetoka Gicagi. Tulikuwa wakonde, tulikuwa tumefinyika sana na watoto wangu.
Maisha ya Gicagi ilikuwa noma.
Sasa
Na umetuambia chakula ilikuwa imejaa.
hata ukikula chakula na mko na familia hapo, unajua lazima mkongane hivi.
Eh. Ah.
Maisha ya Gishagi.
Sasa wakati alikuwa akienda aliniambia, nakwambia mimi ninaenda.
Eh. Eh. Uh-huh.
Lakini kila wiki watoto wanakula kuku.
Eh.
Siku hizi zingine zote watoto wanakula mboga na nyama.
Ehe.
Sasa tukakaa, wakati alikuja mambo ya gari kwisha.
Eh. Ehe.
Sasa wakaongezwa na baba yao, wakaambiwa sasa baada ya tununue gari kwanza tununue plot.
Eh. Mm. Mm.
Ndio tulinunua plot na tukajenga haraka haraka, tukahama huko Makongeni, tukakuja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na maisha ikaendelea hivyo.
Mm. Na hizo ndio memories unakumbuka.
Hizo ndio memory nakumbuka kwa sababu alinifanyia vizuri, kunilelea watoto vizuri.
Mm. Wow.
Naye watoto wangu si watoto kama hawa watoto wengine ati niseme, si wanakaa baba yake na mama yake.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu unaweza mwambia akatae vile umemwambia.
Mm. Mm.
Hakuna siku moja utachukua mti ati uchape huyu mtoto.
Mm.
Mnaelewana tu, kuelewana kwa sababu alikuwa wapole tu.
Mm. Mm. Wow. Wow. Mr. Munene, what are some of your cherished memories?
Yes. Memory yangu ni nyingi.
Tupe top 5 ama top 3.
Top 5. Nianze kale kamoja.
Ile tuanze na number 1.
Kale kamoja sasa, wakati nilimuoa nikampeleka Nairobi.
Eh. Wow.
Memory hiyo sasa.
Ehe.
Nakumbuka sasa mahali nilimpeleka si mzuri sana.
Eh.
Haikuwa friendly.
Ah.
Unajua mahali inaitwa Mathare.
Oh.
Wakati ulikuwa kubaya.
Ehe.
Kulikuwa kubaya.
Ehe. Eh. Yeye alikuwa anajua mali unampeleka?
Sasa ajui Nairobi.
Hapana.
Yeye anajua anaenda,
Ni kawaida.
Hiyo ndio siku ya kwanza kuenda Nairobi.
anajua tu. Eh.
Siku ya kwanza nilienda na Sule.
Eh.
Hiyo ndio siku ya kwanza.
Trip.
Unajua Sule hukuenda nini? Ni kuenda mahali unaenda
Ulienda trip au wingi ni mnaenda trip mnarudi home.
Sasa nikamuingiza huko chu.
Mm. Mhm.
Hata kafa. Kwanza Nilipita hapo mahali stage yetu tukapita, nikampitisha.
Ehe.
Nikampeleka mpaka Nairobi town. Then tukarudi back sasa. Tukarudi back mpaka sasa hapo Mathare. Mlango kubwa.
Yaani mlipita stage kwanza uonyeshe town.
Tukapita town.
Na wakati hiyo
Giza iko imeingia ingia.
Mathare choo ilikuwa moja. Ile mtarada hiyo ile kinyumba kimoja hivyo mnaenda ukienda huko ati nilipelekwa Nairobi wacha.
Mpaka ugoje ioshwe.
Na venye ulikuwa umefurahi.
Sasa nangojea tu asubuhi wakati kanzo inakuja kuosha, mimi nakimbiana na wao.
Ndio uingie, juu unajua after hivyo.
Naenda kwa choo, narudi kwa nyumba.
Naona?
So that is
Nikapitisha. So nikampeleka back. So tukakaa hapo. Lakini nikamtake out. Nikampeleka sana Nairobi town sasa weekend moja. Nikampeleka tukapigwa picha. Hiyo picha ilipotea.
Mlienda kupigiwa picha wapi?
Pale nini conference center.
KICC.
KCC.
Aha.
Hiyo picha
Ile yenye unakaa kama mmekashikilia hivi.
Nilikwambia hiyo picha ilipotea. Ilibaki Gishagi. Tukanunua kanguo hapo mzuri.
Ukamnunulia kanguo.
Nguo mzuri sasa.
Hey, Mr. Munene.
Ndio aone hata yeye. Na kiatu mrefu.
Hey, platform.
Platform. Kama ile nilikuwa naye. Ndio tukitembea namna hiyo nasikia yes.
Oe. Uko na mrembo.
Tukamtembeza nikampeleka museum.
Oi.
Museum. Tukatembea, tukatembea. Nikampeleka pale Pangani, unajua hapo ilikuwa inaitwa mtego wa panya.
Aya. Ilikuwa na nini?
Mahali sasa ilikuwa sasa ni kama mahali imetengenezwa, unaweza enda hapo kusido mahali uliingilia. So unaenda unaenda mpaka uingie katikati, ama unapotea potea hivi.
Oh. Kama maze.
Mtego wa panya. So sasa hiyo siku ilikuwa mzuri sana.
Sasa hiyo ni kaa date sasa. Mlikuwa ehe.
Kama date. Sasa ile sasa.
Na mlikulia wapi hiyo siku?
Tulirudi tulikula tu hapo tu hoteli huko.
Oh.
Unajua wakati zamani ilikuwa kuna hoteli nyingi sana, ukikula mandazi tu unasikia sawa.
Mlikula mandazi hiyo siku?
Na chai.
Guy. Hata hakukuwa na chipo.
Lakini chipo ilikuwa nini? Sasa chipo na
Ilikuwa bei
alikuwa ni friendly sana.
So mkakula mandazi na chai.
Lakini sasa pale nilikuwa nimeweka hapo. Kuna mahali nilikuwa naandika kanyama kakuota.
Hata hakuwa amekula mkahawa, hata tulikaa na yeye bila kukula mkahawa.
Sikuwa nakula mkahawa.
Ati mkahawa pengine aende akule nyama. Lakini sio hii chakula inapikagwa huku kwa mkahawa hivi.
Vitu chakula hivi. Sikuwa napenda.
Hawezi.
Nyumbani tu.
So sasa nilikuwa hapo. Tunanunua tusukuma hapo tunapika hapo.
Mkaenda mtego wa panya.
Mtego wa panya tukarudi sasa nyumbani tukakaa hapo.
Mkarudi home. Wow.
So maisha tumekaa namna hiyo. Tumekaa maisha namna hiyo na mambo mingi sana tumepitia.
Wow. So nataka tuende break. Na just juu Mr. Munene umesema ulikuwa unaimba kwaya. Nataka utupeleke break na kawimbo. Na it's a song of your choice yenye utadedicatea your wife.
Aendelee.
Eh?
Aendelee.
Hapana, utamuimbia.
Nimwimbie.
Ajiandae. So thank you for being with us from the beginning of the story. We have not yet come even close to the end. So you do not want to miss the rest of the story. I believe if you've just joined this show, you need to go back and understand the story from the beginning and understand how a man can come home and visit the mother and say, today I'm living with your daughter, and they leave. If you want to know how that went down, please make sure you go back. But as we come next, we're going to understand what the challenges of their marriage have looked like and how they've been able to get through there. I mean, 46 years is not a joke. So Mr. Munene is going to take us on a break with an amazing love song dedicated to Mrs. Munene.
Amen.
Hey, hey, Imba. Take it.
Yes.
No, no, it's okay.
Nikae chini tu.
Yeah. Mwangalie tu mwimbi.
Sasa mimi nataka kuimbia wimbo ile tuliimbiwa wakati ya harusi. Na wimbo ya harusi.
Mwimbie.
Hiyo wimbo tuliimbiwa. Unajua hiyo wimbo iliongea mambo ya wokovu sana. Ilikuwa na hivyo hivi. Iwona wahika na wahikania, matha mwathani agwakĩre mũciĩ, wethe mũtumia ũrĩa ũrĩkwendaga na mũthuri ũrĩa ũgathĩkagĩra, Kũgĩa mũtumia tikuo gũkinya, ningĩ kũgĩa ciana tikuo gũkinya, na waregire kwĩrira ũkahike, menya mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra.
Mwathani agwakĩre mũciĩ wethe mũthuri ũrĩa ũrĩkwendaga na mũtumia ũrĩa ũrĩgũthĩkagĩra, Tikwa gũkinya ningĩ kũgĩa ciana tikwa gũkinya wagire kwĩrira ũhike menya mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra.
Ndoiga kũgĩa mũthuri tikuo gũkinya, hũra mahĩ, kũgĩa ciana tikuo gũkinya, na waregire kwĩrira ũhikanie, menya mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra.
Tikwa gũkinya ningĩ kũgĩa ciana tikwa gũkinya na waregire kwĩrira ũhikanie menya mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra rĩtwa rĩrĩa rĩmwĩtaga.
Rĩtwa rĩrĩa rĩmwĩtaga haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen. Karibuni tena katika kikao cha Mr. and Mrs. Munene or Reverend Munene and his wife. And kama sai ndio unatujoin, aki umemiss. You have missed it because we have gone all the way back to the 50s, we've gone to the 60s, the 70s, and by the time unajoin sahi, we are talking about what that journey has been, and we want to know what has it been like. Has it always been an amazing journey? Hakuna stress ama mambo yote imekuwa tu sawa? What are the challenges, and ni aje mmeweza kwenda through them for 46 years, because 46 years kunaweza kuwa na disagreement here and there, kunaweza kuwa na mahali hampatani in terms of decisions. But how have you guys been able to keep it together? Because you guys are friends, like nimeona venye mnaimba pamoja, mnapiga story. How have you been able to also move past those challenges?
Okay, hiyo ni mzuri. Mambo katika hiyo miaka tumekaa miaka 46, ni is a journey, na si safari mfupi, ni safari mrefu, lakini kama vile tumekuwa tukizungumza hapo awali ni ya kwamba tulipendana na upendo ulikuwa umeanzishwa na Mungu, na kama vile watu wanasema kwamba watu wakiwa katika chondo moja ni kama nini, shoka zikiwa katika chondo moja zinakwaruzana.
Hazikosi kugongana.
So but vile nasema kwamba sijaona kukwaruzana mingi kwa sababu nilisema tulikaa 1.5 year nikajoin army, so nikamwacha. Kwa hivyo unajua sasa watu wakiwa mbali, okay, tuseme mtu mpaka mtu ako na weakness zake, lakini tulikuwa sasa mtu ana understand the weakness of nini ya mwingine, na Mungu anatusaidia. Ni kama vile nasema kwamba tulikaa katika watu wako na upole, katika vile Biblia inasema upole kiasi and self control. That's a fruit. That's a fruit. Hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Nasema ya kwamba kuna the fruit and the gift. So maisha yetu katika ndoa ni kama tunda, ni kama tunda ambaye Mungu alitengeneza. Tunasema fruit, you cannot imitate the fruit, but the gift you can imitate. Ufanye kama mtu fulani anafanyaga, lakini tunda huwezi kuchange. Kwa hivyo upendo wetu ama maisha yetu katika ndoa ni tunda ambaye hatuwezi kusema tumefanya kama wale wengine wamefanya, na tunasema kwamba hii ni Mungu. Ndoa ni Mungu anafundishaga watu, because mnaweza patana mkiwa wadogo na mjawahi kujaribu, sio kama ati mtu alikuwa amedivorce. Maisha hii hatukuwa tumeiendea wakati mwingine, so ni maisha vile tuliaziza na tukaomba Mungu from the word go, Mungu atusaidie, na hata yale tunapitia tunapea Mungu anatusaidia.
Yeah.
Challenges zingine haingeweza kupatikana because unakuta vile tulikaa 1.5 year ni tukawachana, nikaenda kazi bali kazi tena ya kijeshi. So wakati tunarudiana vile tulisema barua, unasikia kama uko so close. So wakati unakuja nini face to face, unasikia hasa hata kama kuna mambo sasa unakuta kuna inafutwa na ile nini still imemiss sana, so mambo inakuja ina nini hivi.
Juu umemiss sana. Okay.
Kwa hivyo challenges zile zinaweza kuwa ni vile unaweza kuwa umekaa na familia yako mbali, So unasikia ni challenge ni kama kwa upweke. Kwa upweke. Because sasa kama vile Biblia inatuambia kwamba mtu ambaye ameoa unatakiwa kukaa kama nini 1 year bila kuondokea mke wako ili mwingiane na mjuane kabisa. Lakini sasa hii sasa 1 year tulikaa, lakini baada ya hapo hatuwezi, isipokuwa ni wakati sasa nimeretire tumekaa pamoja this 10 year, 9 years. Hizo miaka ingine ni nini mwezi moja ama nini mwaka moja unakuja 1 month. So ile challenge ni kukaa tu mbali na familia. Na sasa yeye ndiye amepitia mingi sana because amekaa na watoto, amelea watoto, nikiwa sasa kama nimeenda nje mwaka moja, maisha hiyo wakati alikuwa anakaa nyumbani, so kuna ile sasa.
Na yeah. Yeah, amelea.
Lakini sasa wakati nini, una sasa alikuwa ana play part B, role mbili, father and mother.
Wow.
So sasa na mimi sasa wakati nakuja na play my part.
Yeah. Mom, Mr. Munene was a military man for most of your marriage. Na most of the time alikuwa anasema alikuwa kuja for a few days, anaenda for a mission. Kuna time ulikuwa una worry that anaweza enda na asirudi. And how did you used to deal with that worry if at all ulikuwa nayo?
Ndio nilikuwa nikisema wakati nilikuwa na shida, yaani unafikiria tu kwa sababu unajua mtu ni mtu, na unakuwa ukifikiria sasa hata akienda utawachwa wapi we mwenyewe. Sasa kuna wakati hii ya 82 hii vita ilikuwa Nairobi. Hiyo wakati nilikaa wiki mzima bila kukula, na nilikuwa na mimba ya mama ya huyu. Nilikaa wiki mzima bila kukula kwa sababu nilikuwa nikisikia kwa redio hiyo ile vita iko, watu wanauawa nini nini.
Second born.
Ukiulizia unaambiwa tulimuona asubuhi, hatujamuona saa ingine. Sasa nikakuwa sasa mpaka wakati alikuja nyumbani ndio nimesikia kweli amekuja. Saa hiyo nilikuwa nimestuka sana. Wakati mwingine walienda Bosnia, naye Bosnia kukawa na vita. Ikawa kubwa sana sana sana. Hawa wengine wote wakarudishwa Kenya. Yeye akawachwa huko, sijui aliwachwa kanisa ama aliwachwa nini ama waliambiwa wakae kwa nini. Sasa nikawa nikijiuliza sasa, kwani yeye hakukuja kwa nini? Ameongezewa miezi kwa nini? Sasa unaona mwili ina change kwa sababu ya hiyo masida masida. Sasa nikakaa hivyo tena. Wakati alikuwa Sierra Leone kulitokea vita, ukasikia watu wamekufa, watu wameshikwa mateka, watu walifanyiwa nini. Nikakaa bila kukula. Hata mama ya huyu nilimuendea shule akiwa mgonjwa, alikuwa akisomea na huku Ukambani Secondary. Nikamuendea akiwa mgonjwa answers, kwa sababu ya kufikiria, nasikia na radio. Sasa nafikiria. Sasa kuja nyumbani na mimi nafikiria kwa sababu sasa amekuja kuniongeza mzigo. Sasa tukakaa hivyo, nikampeleka hospitali hapa. Nikakuta askari mwingine anaitwa Mwangi. Akaniuliza, sasa wewe ndio bibi ya Munene? Nikamwambia eh. Kuwa nafurahi kwa sababu Munene hajashikwa
Mateka.
mateka na hajauawa na ako salama. Kwa hivyo usiwe ukistuka. Ndio sasa hata msichana akakuwa na nini?
Akapona.
Akapona kidogo kwa sababu daktari alimwambia hivyo. Sasa tukarudi nyumbani. Askari mwingine naye alikuwa akiitwa Githus, naye akakuja mpaka nyumbani. Alikuwa rafiki yake sana. Akaniuliza, Mama Sami, wewe unafikiria aje? Mimi hata sikuli kitu. Kwa nini? Unakosa kukula kwa nini? Wacha nikwambie, ile siku nitakuja hapa nisikie ukuragi kwa sababu ya Munene. Kulikuwa na lori imeanguka na huku nini Eldoret ya majeshi wamekufa karibu wote. Nakuuliza Mama Sami, askari walikufa na hapa Eldoret, walikufia Sierra Leone? Nikamwambia hapana. Na ni nini unajiweka stress? Kuwa na nguvu na Munene atarudi hapa. Wewe endelea na maombi. Sasa wakati huo nilikuwa nikiuza sokoni. Nilikuwa mtu wa soko. Sasa nikienda kwa soko nasikia vile watu wanaongea, nasikia wanaongea vibaya. Nikawachanisha vitu huko nikaenda mpaka nyumbani. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa tu ya maombi. Nafungulia radio, TV inaimba nyimbo za kusifu, kusifu, kusifu. Mimi naenda kwa kitanda, naomba, naomba, naomba.
Sasa nasikia moyo inakuja sawa sawa.
Mm.
Sasa ndio wakati alifikiria akaona sasa wakati wa nani alienda huko Mohamed ndio alienda kuwatoa huko. Ndio wawekwe mzuri vita iishe. Hiyo wakati ndio nilisikia kweli mwili imerelax.
Mm.
Wakati alienda naye huyu akatumana. Mwenye alitusimamia harusi alikuwa tu hapa. Akamtuma kwangu akaniambia enda waambie Mama Samii akuje ndio niongee na yeye. Ndio ajue niko alive. Niko alive.
Mm.
Sasa mimi nikakuja nikaitwa, tukafuatana watoto wote.
Mm.
Wengine wanaenda gari, wengine wanaenda mguu.
Mm.
Tunakutana kwa kambi, tunaongea na simu.
Mm.
Sasa tukasikia kweli baba ako alive.
Mm. Ako sawa.
Ako sawa.
Mm.
Moyo ikarudi sawa.
Mm.
Mi sijaifikiria isipokuwa hiyo wakati hiyo tatu.
Mm.
Sijaifikiria ati ametumwa kama akikuja kuritaya.
Mm.
Hata wakati huo nilikuwa nimemwambia wachana na hiyo kazi kuja nyumbani.
Mm.
Amekaa Mombasa miaka. Na sasa hii anakaa mahali alisababu anatokea.
Mm.
Wanatokea.
Kaambia mzee kuja nyumbani usinipe pressure.
Sasa akisema ataritaya wakubwa wanakataa.
Eh. Ah.
Wanakataa.
Mm.
Nikamwambia wakiwa wanakurudisha na huku utakaa kwa kazi.
Mm. Ni sawa.
Lakini ukiwa nina huko hapana, nimekataa.
Mm.
Huko nimekataa.
Mm.
Lakini na wakati alitoka huko alikuwa amejenga mpaka kanisa huko.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anasimamisha hao watu kabisa.
Mm.
Wakati alikuja hiyo siku walipigwa na Alisababu.
Mm. Haya.
Walipigwa na Alisababu. Hakuna maombi yenye anakuwa nao mpaka si ametoka na huko.
Eh.
Walipigwa sana.
Oh.
Mpaka wengine wanampigia simu wanamwambia huku kumeharibika, kumeharibika sana.
Mm. Mm.
Sijui ulienda utuombee sana.
Mm.
Akaambia nitaomba.
Wow.
Sasa hiyo ndio siku nilikuwa na wasiwasi, lakini hii time ingine mimi nilikuwa sawa kabisa.
Na, yeah. Hii time ingine ulikuwa sawa. Okay. Nataka tumalizie for both of you. Nimependa kenye amesema, unajua kuwa mwanajeshi inamaanisha you're a strong man. But amesema you've always taken care of her. You've never raised your voice at her. And you umemchunga. Amesema she has lived more years with you than her parents.
Yeah.
Yeah? So you've really taken care of her. So I just want you both of you, to share your final words of, I'd say, counsel to people who are newly in marriage and concerning just the importance of just being, venye nasema, just taking care of their wives and yeah.
Mi naambiaga watu kama mabibi ya majeshi, hata wenye naongea wakati wa harusi nawaambia, ukiwa mjeshi ujue ni kila saa usikie bwana yako ameenda mbali. Kwa hivyo unakaa roho gumu ukijua ati bwana yako anaenda kila saa, usikie umelala, amka, unaenda mahali fulani, unawasanishwa. Kwa hivyo mkae mkiwa mnajua mko na wazee nyumbani na wanaweza enda kila saa yeyote, wanaweza itwa na waende.
Mr. Munene, hapo kwa ku not raising your voice, kukua, yeah.
Yes.
Na yeah, the you've taken care of her. What would you tell young men?
Okay, now vijana nili wadogo ama wale wanafikiria kuoa ama wale bado wameoa, young mothers and young fathers, ni vizuri kujua kwamba kama vile niliongea mbele zamani nikasema kwamba wewe ulitoka kwa wazazi wako wakati umefika umekomaa, ukatoka ukawa ni mtu ambaye amekomaa, unaweza kujisimamia.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Na msichana naye akatoka kwa wazazi wake akakuja mkapatana, na kuna ahadi mnaahidiana.
Mm. Mm.
Kama vile sasa niongee mambo ya church, vile tunasema kwamba nitakulinda, nitakuchunga.
Mm.
So hakuna wakati unasema kwamba nimekuoa utakuwa nalindwa na wazazi wangu, utakuwa nachungwa na wazazi wangu.
Mm.
So uwe mtu huyu ambaye mmependana ni wako na ni wako. So uko na responsibility zote za mke wako na za familia yako, mkibarikiwa na familia.
Tangu tuoane mimi sijaiona mwingine, ni yeye tu. Hata wakati nilikuwa mdogo, yeye ndio namuona tu peke yake na ndio namuheshimu kwa sababu sijaimtoa nje. Tunakaa na yeye mzuri na muheshimu na tunaendelea mzuri mzuri.
Now, we're in the game segment and I'm going to ask you questions and then utasema jina ya mwenye ako likely kufanya hiyo kitu. Yeah? Na, ama nani huwa anafanya. Haya, nani huwa anachukua muda mrefu kujitayarisha kama mnaenda mahali?
Ai, na mimi nakuwa nikikamua
Eh? Nani alikuwa ule mzazi strict?
tukae kali.
Ni wewe?
Yeah.
Wewe ndio mkali?
Mpaka utoe macho.
You are the strict parent. Aya, nani huwa ana initiate Bible study nyumbani?
Mimi.
Ni yeye tu.
Ni yeye. Haya, nani anapikanga ile chakula tamu kati ya nyinyi wawili? Nani husahau important dates?
Haya, huyu.
Mimi nasahau kila kitu.
Huyu sana. Mimi memory niko nayo kali sana.
Eh. Haya, okay. Nani anakaa kulia kwa movie?
Movie.
Mkiwatch movie.
Ithaga rĩene.
Eh? Movie. Aya, ama show, ama TV show.
Hakuna.
Nani anakaa kulia?
Hakuna.
Nyinyi wote mnakaa ngumu?
Tunakaa ngumu.
Haya, nani hucheka na nguvu kati ya nyinyi wawili?
Mimi
Ai, unachekaga?
nacheka na nguvu.
Oh.
Wakati nacheka na nguvu bana.
The last one. Nani anakula chakula ile mingi?
Kawaida.
Ni wewe. For the strong man, it's needed.
Yes. Stamina.
It's important.
Ndio uwe na security. Ukiangalia namna hii, ukitoa kifua namna hii ukitembea, kuna guard.
Yeah, uko na nguvu.
Kuna nguvu tena, watu wanaona hiyo family imeguardiwa. Ningeambia mpendwa wangu, mke wangu, kwa muda tumekaa salama na Mungu atatubariki, tutakaa miaka mingi. Kwa hivyo hiyo upendo iendelee, na tunapokaa hivyo watu wanapotuona wanajifundisha mambo mengi kutoka kwetu. In fact, hata vile watu wanakujaga, wengine wanataka tuwaambie maisha inatakiwa namna gani. Kuna watu wengi sana wanakuja for advice na tunawapea mawaidha ya kifamilia na ya kikanisa. Kwa hivyo tuendelee vizuri. Hiyo ni kitu Mungu alitupa, iko ndani yetu. Tuendelee kumentor wengi, na vile tunakaa tuendelee kukaa hivyo, Mungu akitusaidia.
Sawa sawa. I want to say thank you so much for hosting me and spending the day with me in your home. And we have really enjoyed to learn from you.
Amen.
Yeah, we have. And thank you. So tulikuwa tumesema mam, utatufungia show na kawimbo. Eh?
Box.
Amenitendea, amenitendea, Imanueli amenitendea,
Eh?
Kweli Emmanuel amenitendea, amemtendea,
Imanueli amenitendea, amenibariki, amenibariki, Imanueli amenibariki, amewabariki, amewabariki, Imanueli amewabariki, Imanueli amewabariki.
amekubariki, amenibariki, amenibariki. Muwe na amani, muwe na amani, muwe na amani, muwe na amani.
Muwe na amani, muwe na amani, muwe na amani,
Hata kazini yenu muwe na amani, Emanueli,
Kuja
Imanueli, muwe na amani,
muwe na amani, hata wajukuu wawe na amani, na murudi tena na amani, Emanueli, muwe na amani.
muwe na amani, muwe na amani, Imanueli, muwe na amani.
Ni Simba wa Yuda,
Ni Simba wa Yuda,
yeye unguruma,
ni Simba wa Yuda, ni Simba wa Yuda,
watu waokoka wa Yuda, Emanueli ni Simba wa Yuda, na tumuinue, tumuinue, mwimbe, na tumuinue, tumuinue, Emanueli, na tumuinue, na tumucheze, kamata hapo, na tumucheze, twende cheze, na tumucheze, Emanueli, na tumucheze, na tucheke cheke.
Na tumuinue, na tumuinue, Imanueli, na tumuinue, Imanueli, na tumucheze.
Ah.
Wow, and that was our show for today. Thank you so much for being with us. I was your host, Karen Ndumia, and this is Heart and Soul.